Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena katika wasaa huu wa kujifunza na kusikiliza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Hollela. Leo tunaendelea na somo letu la Injili ya Yesu Kristo, na kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzoni, ni muda sahihi sana wa kupata uamsho pale ambapo unaisikiliza Injili ya Yesu Kristo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninaalika uwepo wako mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu, fungua masikio yetu tukapate kusikia na kulielewa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye ni mara kwa mara unaingia kwenye channel hii kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na kama nilivyozungumza kipindi kilichopita, utakapoendelea kujifunza, utakapoendelea kusikiliza hili neno, utaona uamsho katika maisha yako, kwa sababu nimeliandaa hili neno maalum sana kwa uamsho, na ndani mwangu nilikuwa nikishuhudiwa kabisa kuna uamsho kwa habari ya watu, kwa habari ya eneo la wokovu, kwa sababu tumezoea sana neema ya wokovu kiasi ambacho mtu anajiona kama vile yani amezoea ile neema, amezoea ile neema. Na tunaposema kwa habari ya uamsho ni pale ambapo yule ambaye anaona kama amezoea neema anaanza kurudi tena kama ule upendo wake wa Kristo ambao aliupata siku ile ambayo anampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unarudi tena. Ile nyimbo ambayo uliimba kipindi siku ile ambayo unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako inarudi tena. Ule upendo ambao ulikuwa ukiufeel siku ile ambayo ulikuwa unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpaka kwa nini machozi huwa yanatutoka? Kwa sababu ya upendo ambao unaingia ndani yetu, amani ambayo inaingia ndani yetu. Kuna wakati sasa ile inaondoka. Kwa hiyo huo uamsho utarudi tena kwa sababu umeisikiliza injili ya Yesu Kristo. Na kipindi kilichopita nilienda mpaka kwenye siku ambayo Yesu Kristo alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake pale mlimani, na alizungumza kwa habari ya heri nyingi, yani wale ambao wamebarikiwa kwa sababu ya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Na tuliishia ule mstari wa 5, na leo nitaendelea na kuanzia tena mstari wa 6 mpaka hapo ambapo tutaishia. Tukiangalia kwenye ile Mathayo 5 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kumbe katika kuenenda katika haki kunahitaji njaa. Kumbe kuenenda katika haki kunatakiwa kuwe na kiu, kwamba una kiu na una haja ya kuishi katika haki. Hata katika maombi yako unasema, Mungu nipe kiu, nipe haja ya kuishi katika haki. Na Mungu atakushibisha, na Mungu atakupa hiyo haki na kuenenda katika haki, kukupa ule uwezo, kama vile ambavyo tukiwa tunaokoka. Kwa nini tunaokoka? Tunaokoka, tunampokea huyu Kristo na tunasema njoo ulivyo, ina maana njoo na dhambi zako zote, ili mradi tu umepata ile conviction ya kwamba siko sahihi, unamtafuta huyu Kristo. Inamaanisha unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupa uwezo wa kuweza kuishinda dhambi. Ndio maana kuna wengine akishaingia ndani ya Kristo, kitu cha kwanza kuna kiu fulani inakatika. Mwingine alikuwa akinywa pombe, akifika akiingia kwenye wokovu, sio kwamba anaanza kuacha pombe, hapana. Akiingia ndani ya wokovu ndio anaona kuna kiu fulani ambayo alikuwa nayo ndani, ile kiu inaondoka. Alikuwa na kiu ya dhambi fulani, akishaingia, akishampokea Kristo, anaanza kuona ile kiu fulani inakatika. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kuomba, na Biblia inatusisitiza kwa habari ya kuomba. Chochote kile ambacho unaona unakihitaji, Roho wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo heri wenye njaa na kiu ya haki. Haki ni kitu gani? Haki na utakatifu vinafanana. Haki kwa Kiingereza ni just, utakatifu ni holiness, lakini kuna utakatifu pia kwenye Kiingereza ni righteousness. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya just, mtu ambaye yuko just, anayetembea katika haki ni mtu gani? Ni mtu ambaye anatembea katika maadili lakini sio maadili tu, anafuata amri kumi za Mungu, anafuata amri zile ambazo ziko katika Biblia, anafuata kile ambacho Kristo amekizungumza. Kwa hiyo just Tuseme ni mtu ambaye yuko katika yani anaenenda katika haki. Yani anaenenda katika haki nikimaanisha kwamba hataki kuona jambo fulani, hataki kuona uonevu. Ndio mtu ambaye anaenenda katika haki. Hataki kuona uonevu kwamba mtu fulani, kikundi fulani kimekaa kinapanga kwa ajili ya kumpiga mtu fulani, kumwataki mtu fulani, labda jirani yao anasema kwamba huyu jirani yetu amezidi sana, yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tukae tuanze kupanga namna ya kuhakikisha tunamfundisha somo. Mtu mwenye haki huwa ndani mwake anaona kile sio sahihi na anasema kwa nini tusifanye jambo fulani badala ya hili? Kwa hiyo mtu ambaye anaenenda katika haki ataona lile jambo si sahihi kulifanya. Lakini mtu ambaye haenendi katika haki ni yule ambaye ataona kile ni sawa. Ndio wale ambao wanakuwa wana roho za mauti, roho za kuua, roho za kusababisha mabaya kwa watu wengine. Ni mtu ambaye haenendi katika haki. Kwa hiyo mtu ambaye anasema, Mungu anasema yule sasa ambaye ana njaa na kiu ya haki. Hajasema njaa na kiu ya utakatifu, kwa sababu utakatifu ni jambo ambalo tunatakiwa kutembea nalo, kuenenda nalo, kwamba tuenende na kutembea katika utakatifu, kwa sababu neno la Mungu linasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Kuzidi kujitakasa ina maana kila wakati usijione uko katika ukamilifu. Kila wakati hata unapoenda kwa mbele za Mungu usijione katika ukamilifu, ukae katika toba. Hakuna mtu ambaye anajionaga mtakatifu kama yule ambaye anajiona yuko karibu, anakaribia kwenye mauti. Mtu ambaye anakaribia kwenye mauti ni mtu ambaye huwa anajiona ni mwenye dhambi. Sasa hiyo ndio inatakiwa tuwe wakati wote, tuwe namna hiyo. Na au let's say kuna watu wamekukamata, labda majambazi, wamekunyoshea bunduki, wanasema sema sala yako ya mwisho. Kitu cha kwanza, picha itakuja, video itakuja ya matendo yako maovu yote ambayo umeyafanya. Pale pale utapata conviction na kusema kitu cha kwanza hapa niombe, nimuombe tu Mungu anisamee. Nikimuona huko ili anipokee ninapoenda kule mbinguni. Kwa hiyo ile ndio conviction ambayo inakupeleka kwenye nini? Kwenye ule utakatifu. Ni jambo ambalo tunatakiwa kulifanya mara kwa mara na kuto kujihesabia haki na kusema kwamba mimi tayari ni mtakatifu, mimi nimeokoka. Ni jambo ambalo tunatakiwa kufanya mara kwa mara. Kuwa na moyo wa toba, kuwa na moyo wa kunyenyekea. Moyo wa kunyenyekea ni moyo wa kusema mimi si kitu. Hapa nilipo katika dakika hii nisijihesabie kwamba nafanana na utakatifu wa Mungu. Hebu nikae niombe Mungu rehema. Hebu nikae niombe Mungu toba. Kwa hiyo heri wenye njaa na kiu ya haki inamaanisha haki tunatakiwa kuitamani. Haki tunatakiwa kuitamani, kwamba natamani na sijioni kama ninaenenda katika haki, natamani nienende katika haki. Tukiwaangalia mababa wa imani, mababa wa imani kama kina Ibrahim walihesabiwa haki kwa imani, matendo yao ya imani, walivyokuwa wakifanya matendo la imani walihesabiwa haki. Kwa nini walihesabiwa haki kwa matendo ya imani? Kwa sababu hawakuwa wanafuata yale matendo ya sheria kwamba tufanye, unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki, bali walifanya kwa imani wakiamini Mungu yupo na Mungu atajibu na Mungu atafanya. Kwa hiyo hicho walihesabiwa haki. Kwa hiyo hapo ndio maana kuna utofauti wa haki na utakatifu au utawa. Lakini mstari wa 7 neno la Mungu linasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kiingereza ni mercy. Heri wenye rehema, heri wenye rehema, sio wenye kurehemu, ila wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ina maana huyu tayari anatembea katika rehema. Na ni rehema ya nani? Anatembea katika rehema ya Mungu, sio wale wenye kurehemu. Kuna tofauti ya kusema kwamba heri ya yule ambaye anasamehe, na kuna tofauti na yule heri yule mwenye msamaha. Kwa hiyo huyu mwenye rehema ni yule ambaye anatembea katika ile huruma ya Mungu, tayari anatembea katika ile rehema ya Mungu. Kwa hiyo huyu atapata rehema. Kwa hiyo ili wewe utembee katika rehema, Inamaanisha tayari una acknowledge kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema na nikimuomba rehema atanisamehe. Kwa hiyo mara kwa mara tunatakiwa pia kuenenda katika rehema, kuomba hizi rehema za Mungu. Kuomba rehema ya Mungu ni kuomba huruma ya Mungu. Kwa nini mtu anaomba rehema? Anaomba rehema kwa sababu kuna hukumu imeshatolewa. Ndio maana kunakuwa na rehema. Yaani kunakuwa kuna dhambi imefanyika, uovu umefanyika. Ule uovu ukifanyika, kinachofuata ni hukumu kwa sababu ya ule uovu. Kwa hiyo ili ile hukumu iondoke juu yako, inakupasa uombe rehema. Kwa hiyo unapoenda kumuomba Mungu rehema kwa habari ya ile hukumu ambayo pengine ingezuia mambo yako fulani, pengine ingezuia mambo ya mama yako fulani, baba fulani au watoto wako, basi unaenda mbele za Mungu unaiomba rehema, na milango inaanza kufunguka kwa habari ya ile hukumu ambayo ilitolewa. Nimeshafundisha somo la kuhusiana na rehema, na rehema ni jambo zuri sana kwa sababu hukumu, Mungu anaweza akatoa hukumu katika vizazi, kwamba anatoa hukumu kwenye ukoo huu fulani. Ile hukumu inashuka mpaka chini, haijalishi mimi nimeokoka au sijaokoka. Ile hukumu inaenda kukipata kizazi changu kwa habari ya lile eneo ambalo Mungu tayari ameshaweka na kupitisha ile hukumu yake. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kumwomba Mungu rehema kwa habari ya ile hukumu ambayo Mungu ameitamka. Lakini hukumu inaweza ikatamkwa na watesi, yaani watesi wako wewe, labda babu yako alifanya jambo fulani likamuudhi mchawi fulani, yaani limemuudhi mtu wa giza na akataja akasema hukumu kwa habari ya ukoo wako wote. Ile hukumu inaendelea kusimama mpaka utakapoita damu ya Yesu yenye rehema. Damu ya Yesu inafuta uovu. Ukiangalia kwenye neno la Mungu linaongelea kuhusu damu ya Yesu yenye kurehemu, damu ya Yesu yenye kufuta uovu. Kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta uovu. Kwa hiyo unapoitia hiyo damu ya Yesu kwa habari ya jambo lolote lile ambalo lilifanyika katika ukoo, lilifanyika kipindi cha mababu, maana yeye Mungu huwa anapatiliza uovu. Ukiita hiyo damu ya Yesu kwa habari ya jambo lile ambalo lilifanyika, damu ya Yesu inaenda kufanya marekebisho kwa habari ya kufuta kila uovu ambao ulikuwa unazuia hata Mungu asifanye kile ambacho anataka kufanya kwa ajili yako. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu na kuomba rehema, kunakuwa na access. Ukienda kusoma kujifunza zaidi somo ambalo nimefundisha kwa habari ya rehema, utaelewa zaidi. Sitaweza kuingia ndani zaidi kwenye hilo somo. Kwa hiyo yule ambaye amerehemiwa tayari, ina maana huyo ana heri, yaani tayari amebarikiwa. Kwa hiyo atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mstari wa mlango wa 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hakuna atakayemuona Mungu pasipo moyo safi. Hakuna atakayemuona, hakuna chochote kisicho safi kitakachoingia mbinguni. Yule mwenye moyo safi ndio atakayeingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema siku hiyo ya mwisho kuna watu watakuja watasema, Bwana Bwana, mimi nilitoa pepo kwa jina lako. Bwana Bwana, mimi nilihubiri kwa jina lako. Hao ni watu gani? Sio wenye dhambi. Hao ni watu ambao wameokoka. Hao ni watu waliokuwa wanamtumikia Mungu. Hao ni watu waliokuwa wana Kristo ndani yao. Hao ni watu ambao walikuwa wana imani ndani yao, ambapo hata akisema, akiambia pepo toka, linatoka. Hata akienda akimwekea mkono mgonjwa anapona. Ina maana hao ni watumishi wa Mungu, ina maana hao ni watoto wa Mungu, lakini hawakuwa wanaenenda katika moyo safi, kwa sababu wokovu ni process. Wokovu it's not kwamba umeshaokoka tayari basi tayari una automatic ticket ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote kile ukaendelea na dhambi zako kwa sababu umeishikilia ticket. Hapana, lazima tuendelee kutembea katika utakatifu, lazima tuendelee kuenenda katika moyo safi.
Kwa hiyo tunapokuwa na moyo safi au nafsi yako ni safi, nafsi ni vile vyote vinavyobeba ndani yako. Nafsi ni wewe unayefikiri, ni nafsi. Nafsi ni wewe unayepambanua mambo, wewe ni nafsi. Nafsi ni wewe unayetafakari jambo, wewe ni nafsi. Kwa sababu kila unachokifanya lazima kianzie kwenye nafsi, alafu kiupe taarifa mwili, mwili ndio uende ukatende. Kwamba nafsi inaanza kukupa taarifa ya kwamba kuna mtu fulani kwenye pochi yake ana 5,000, nenda kachukue. Yaani hiyo imeanzia kwenye nafsi. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wanasema mind ni battlefield, kwamba unaweza ukapambana katika ufahamu wake na katika akili yako kutenda jambo fulani au kutolitenda. Kwa hiyo nafsi inaruhusu lile jambo, kisha ruhusu ina communicate sasa na mwili, mwili unaenda unakifanya kile kitu. Ndio maana unapokuwa unafunga, unapokuwa katika mfungo unautesa mwili. Kuna mtumishi mmoja alisema, ukiona kijana ana struggle sana na roho ya uzinzi, mwambie afunge. Mwambie aingie kwenye mfungo kwa miezi 3, atajenga habit ya kutoingia tena katika ule uzinzi, kwa sababu atakuwa anautesa mwili, unakuwa dhaifu. Ile hata fikra yake hatakuwa na uwezo wa kuanza kufikiria kuhusiana na mwanamke. Kwa hiyo ndio maana kuna kuwa na nguvu katika kufunga. Yule ambaye anafunga na akakaa na kunena kwa lugha, ana edify roho yake, lakini pia anaufanya akisha edify, kwa sababu sasa hapo roho ndio inaanza kuwa na nguvu kuliko mwili, kwa sababu mwili unakuwa dhaifu, unaiacha roho iwe na nguvu. Spirit huwezi ukaigusa, roho huwezi ukaigusa kwamba hii hapa ndio roho, na hatuwezi kujua mambo ya rohoni, sijui hata nielezeje kwa habari ya roho. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwenye mfungo, unapokuwa umeamua kwamba ninafunga, sio kwa kufunga kwa ajili ya diet, ila umefunga na kwa ajili ya kumkaribia Mungu. Unafunga kwa ajili ya kupata ule ukaribu na Mungu ili uweze kusikia kitu fulani ambacho Mungu labda anataka kukwambia, au unasubiria jambo fulani, unataka jibu fulani. Kwa hiyo unaingia kwenye yale maombi. Ukishaingia kwenye maombi, inamaanisha umeutesa mwili wako kwa habari ya jambo fulani. Umeutesa mwili wako ambao unatamani kula, mwili ambao unatamani kuangalia movie, mwili ambao unatamani kuangalia vitu fulani labda kwenye social media, mwili ambao unatamani kwenda kuchati na marafiki zako. Una cut off na unaingia kwenye mfungo wa namna hiyo. Watu wengine huwa wanafikiri mfungo ni kula tu. Unaweza ukaingia mfungo ukaacha social media yote kabisa, ukasema sasa hivi kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hataki distraction. Roho Mtakatifu hataki distraction. Unaona wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza akawa anaongea kwa habari ya mtu fulani. Ikitokea tu distraction basi yani inakata, yani Roho wa Mungu anaondoka, yani Roho wa Mungu hakai kabisa sehemu ambayo ina distraction au ina kelele. Kwa hiyo kuna wakati unaweza uka cut off kama ni social media, ukaamua kwamba sasa ninaamua kuacha jambo fulani, naamua kuacha labda social media kwa muda fulani, niingie tu kwenye simu zangu za kawaida, au naamua kuzima kabisa simu, naamua kufunga siku ya leo. Siku ya leo nimefunga. Kama leo nimefunga, basi naachana na kila kitu. Naachana na kwenda kupika, naachana na kwenda kufua, kwa sababu mwingine anaenda anafunga alafu anasema ngoja nifuefue hapa hii muda muda uende. Kwa hiyo ile inakuwa sio kufunga. Kufunga unahitaji, unasema ninahitaji muda kwa ajili ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu, nione Roho wa Mungu anazungumza na nini. Pale katika mfungo ndo kutazaliwa mambo mengi, kutazaliwa ideas. Yaani kuna wakati mwingine kitakuwa kunakuja kitu kichwani. Sasa kile kitu kinachokuja kichwani sio kwamba ni cha kwako, kwa sababu hukuwa na hiyo idea. Ulipokuwa unakula kuku, unakula nyama, hukuwa na hiyo idea, lakini ulipoingia kwenye mfungo ukakuta una idea. Inatoka wapi? Hiyo inatoka kwa Mungu. Unachukua kitabu unaandika kwamba hii ndio kitu ambacho nimekipata kinakuja kwangu. Sasa tafuta namna ya kukitimiza, kwa sababu ukishakula ushashiba, Kile utakisoma tena utaona kabla hakifanikiwi, hakiwezekaniki. Kwa sababu kile kilitoka rohoni. Na mambo ya rohoni ni mambo ambayo yanaonekana hayawezekaniki katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kumuona Mungu pasipokuwa na moyo safi. Kwa hiyo yatupasa kuendelea kutafuta kukaa katika moyo safi. Na nimeshazungumza moyo na nafsi ndio kitu hicho hicho. Kwa hiyo nafsi safi nikimaanisha kufikiri kwetu, kutafakari kwetu, kuenenda kwetu, vyote hivyo vinakuja vina affect mwili ambao unaenda kutenda. Kwa hiyo kinachoanza mara nyingi kinakuwa ni nafsi, haianzi mwili. Huu mwili ukishakufa unaenda kuwa udongo. Roho yako ndio inaenda inatafuta pa kwenda sasa. Kama ulipatana na Mungu, basi wewe unaenda kwa Mungu kwa sababu roho yako imepatana na Mungu. Roho yako, Mungu yuko anaishi humo ndani mwako kwa sababu roho yako imepatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wana, sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ni wapatanishi. Yesu Kristo yeye mwenyewe kama mwana alitupatanisha sisi na Mungu kwa kufa pale msalabani. Kwa hiyo heri wewe ambaye ni mpatanishi, sio mchonganishi, sio mgombanishi, bali ni una uwezo wa kumtetea mtu akiwa hayupo. Una uwezo wa kusema kwamba sawa, huyu kafanya hiki, lakini kwa nini tusiangalie upande mwingine? Kwa hiyo unakuwa unapatanisha hata yule mtu akiwa hayupo. Hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna pia, sio tu kwamba umeokoka, umempokea Kristo unafanyika kuwa tu mwana wa Mungu, bali kuna upatanishi. Kwenye Biblia tukiangalia kule kwenye Agano la Kale, vitabu vile vya Mwanzo, kuna habari ya wana wa Nefili, na kuna habari ya, ukisoma ni Mwanzo, sitaifungua, lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo kuna sehemu imeandikwa, basi wana wa Mungu wakawaoa wana watoto wanadamu. Hao wana wa Mungu walikuwa ni nani? Hao wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Waliingia na kujichanganya na wanadamu. Mwisho wa siku wakatokea wale Wanefili. Kwa hiyo baadaye Mungu akaondoa kabisa dunia kwa gharika. Kwa hiyo wale wote walipotea, hata hao Wanefili tena hawapo, wala hao malaika ambao walijichanganya kipindi kile tena hawapo. Malaika sasa hivi akija ni yuko pure na ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuwa mwana kwa sababu ya upatanishi. Kwa hiyo na wewe umefanyika mwana, maana sasa ilibidi aje Yesu, maana ndio wale walikuwa wana, lakini hawakuweza kuqualify, yani kuqualify kiasi ambacho sasa wakaishi katika yale maisha matakatifu. Kwa hiyo ilibidi aje Adam tena, aje Mungu aje mwenyewe katika mwili, aje mwenyewe katika mwili ili kuweza kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaingia sana huko. Kwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa wapatanishi, tunajiungamanisha na ule uwana. Tunajiungamanisha pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo wewe unayenenda katika haki utaudhiwa lazima tu, watakuudhi tu lazima. Na kama wewe ni mtu wa kuudhiwa, ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni wako. Kwa sababu ndio maana tunaambiwa kwamba tuhesabu ni furaha tu tunapokutana na majaribu. Majaribu kwa mtu ambaye umeokoka, majaribu kwa mtoto wa Mungu ni part of life. Yaani sio surprise. Yaani ukishaokoka ujue hicho utakutana nacho, kwa sababu wewe unapigana na adui. Adui hataki ufanikiwe, anataka kufanikisha watu wake ili wamkubali. Na Mungu naye anapigana, anataka kufanikishe wewe ambaye ni mtoto wake. Kwa hiyo lazima utakutana na kuudhiwa, kwa sababu wewe utakuwa unaenenda katika haki. Wewe utakuwa unaona kama kuna mambo fulani hayatakiwi, lakini wana wa adui wale wataona kwamba hayo ndio mambo yanatakiwa, na wenyewe watakuwa hawakutaki.
Na wenyewe watakuwa hawakupendi kwa sababu unaleta jambo jingine ambalo kwa wao hawalitaki. Kwa hiyo lazima kuudhiwa kupo. Kwa hiyo lazima tuhesabu furaha tunapoudhiwa, tusiwe wanyonge, bali tuhesabu furaha tu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wetu. Na pale mstari wa 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa hiyo kumbe tunaposhutumiwa, kumbe tunaponenewa neno la uongo, sio kitu cha kushangaa. Hayo yaliyofanyika yalishaanza kuanzia kipindi cha mitume. Sijui kama unafahamu mitume walikufa kwa namna gani. Sijui unafahamu mazingira ambayo walikuwa nayo mitume walipokuwa wanaeneza neno la Mungu, walipokuwa wanaeneza Injili. Walikuwa katika mazingira magumu sana. Walikuwa katika mazingira ya kushutumiwa, kuudhiwa. Ikiwa tu Yesu Kristo mwenyewe alimuudhi, na Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kusema tu ambu tu, Baba angusha, shusha moto hapa, watu wote hawa wapotee. Lakini yeye alisemaje? Wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Alipokuwa anapigiliwa misumari, kulikuwa na uwezo kabisa wa yeye kusema kwamba hawa wote wapotee sasa hivi, lakini alikuwa anajua the mission, the purpose ambayo anatakiwa kuikamilisha. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, sisi kama wana wa Mungu, tutegemee kuudhiwa, tutegemee kunenewa maneno ya uongo. Yaani atatokea tu mtu kukunenea neno la uongo kabisa. Yaani hata ukilisikiliza mwenyewe yaani unaweza ukastuka kama ni mimi au sio mimi. Au unaweza ukacheka kabisa. Hivi ni mimi ndio niko hivi kweli? Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanaweza akanenwa ya uongo ukayasikia kama Roho Mtakatifu ataruhusu yasikie. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza asiruhusu yasikie kwa ajili ya utukufu wa jina lake, lakini kuna wakati Roho wa Mungu pia anaweza akakuruhusu yasikie kwa sababu anajua utaweza kuyahimili. Kwa hiyo unaweza ukayasikia yale maneno, na ukishayasikia ndani mwako kweli utajisikia fadhaha. Lakini neno la Mungu linasema heri yako, kwa sababu hayo ni lazima yatokee, kwa sababu tu wewe ni mfuasi wangu. Kwa sababu kama ni mfuasi wangu na mimi nilipitia hayo hayo, kama nilipitia hayo hayo na wewe unafanana na mimi, kumbuka na wewe utapitia hayo hayo. Lakini heri yako na ufurahi na kushangilia, kwa sababu una thawabu kubwa mbinguni. Utakapofika mbinguni ndipo utaona umuhimu na ndivyo utakavyoona thawabu, kwa sababu anasema ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kumbuka manabii waliudhiwa, kina manabii Isaya, Hosea. Nabii Hosea mfano, yeye aliambiwa aende kuoa malaya, harlot. Hebu fikiria, Mungu anakuambia nenda kaoe malaya, harlot, prostitute. Jamii itakusema vipi? Unaambiwa tembea mtaani bila nguo, watu wanakuona vipi? Kwa hiyo anasema walivyowaudhi manabii. Nabii Eliya aliudhiwa kwa namna nyingi sana. Yule yule ambaye unamuombea anapata mpenyo, ndio huyo huyo anakuja anakuudhi. Kwa hiyo lazima ufurahi na kusema sasa tena kwanza kuombea, kumwombea vibaya, kuombea nini? Furahi, samee, acha, achilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umuombe Mungu akupe huo moyo wa kuachilia. Tunaenda kwenye mstari wa 13. Haya yote ni Bwana Yesu alikuwa anafundisha kwenye pale alipokuwa mlimani. Tunaangalia kwenye ule mstari wa 13, nasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Itatiwa nini ikolee ikiharibika? Inamaanisha sisi kama wana wa Mungu tunapokuwa tumeacha upendo wa kwanza wa Mungu, tutatiwa nini tukolee? Kwa sababu sisi kama chumvi ya ulimwengu tunatakiwa tupeleke, kama ni upendo wa Kristo, tupeleke upendo wa Kristo kwa watu wengine.
Watu wengine wauone upendo wa Kristo ndani yetu. Watu wengine wabadilike kwa sababu ya matendo yetu. Matendo yetu ya kutoa, lakini matendo yetu ya mwili, tunaenendaje? Tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna ya matendo yetu ndio tutakuwa chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo hii ndio pale Bwana Yesu anaposema kwamba utakapo ile siku ya mwisho atasema ondokeni kwangu siwajui. Atapepeta ngano na kutenga ngano na makapi na kusema haya ni makapi, hayafai, yanatakiwa kutupwa nje. Kwa hiyo bado wewe haujapepetwa, utapepetwa ile siku ya mwisho. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya toba. Kwa hiyo mimi ambaye uliniona jana nikiwa katika dhambi, yawezekana siko kwenye dhambi tena leo. Huwezi ukanihukumu kwa habari ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu itakuwa ile siku ya mwisho, kwa sababu sasa hakuna tena nafasi, hakuna nafasi tena ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo sisi kama nuru ya ulimwengu, maana Bwana Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama ni nuru ya ulimwengu, inamaanisha mtu anapokuwa na taa hawezi akachukua taa akaweka uvunguni, kwa sababu ukiweka uvunguni inazuiwa na kitanda. Huwezi ukachukua taa alafu ukaifunika na kitambaa. Ukifunika na kitambaa inakuwa giza. Kwa hiyo wewe uliokoka hutakiwi kujificha, bali unatakiwa kueneza ile nuru yako ionekane kwa watu wote waione. Watu wote lazima wajue umeokoka. Watu wote wajue kwamba wewe ni wa Kristo. Unapokuwa ofisini wajue wewe wa Kristo. Unapokuwa kwenye biashara zako wajue wewe ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nuru yako inatakiwa iangaze. Yaani unatakiwa huyu Yesu wako umtangaze kwa watu wengine, wajue kwamba Yesu uliye naye sio Yesu wa selfishness bali ni wa kutangazwa kwa ajili ya watu wengine. Lakini waone matendo yako mema. Matendo mema wote tunayajua. Matendo mema ni kinyume cha matendo mabaya. Sasa matendo mema sio lazima uwe na hela, sio lazima uwe tajiri. Matendo mema ni vile unapowafanyia watu tu ambao pengine huwafahamu. Mara nyingi ni watu ambao huwafahamu. Unawafanyia nini hao watu ambao huwafahamu? Je, unapokuwa unaona mtu yuko amepata shida fulani, wewe unajisikiaje? Yaani unatenda tendo gani jema kwa ajili ya mtu mwingine? Au wewe kazi yako ni kuyafikiria mabaya, unafikiria namna ya kutenda mabaya? Kwa hiyo matendo mema ni kinyume cha matendo yote mabaya. Yaani yale matendo yote ambayo unajua kabisa hiki ninachokifanya ninakifanya ni kibaya, hiki ninachokifanya sitakiwi kukifanya. Hayo yote ni matendo mabaya. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa na kuwa watu wa kutenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana, ili watu wamtukuze Mungu, kwa sababu wewe unayetenda matendo mema, wanapojua kwamba wewe ni Mkristo, wanalitukuza jina la Mungu na kusema kweli huyu ni wa Kristo, kwa sababu ya yale matendo yake mema anayoyatenda, kwa sababu unawafanyia watu mazuri, unawatendea watu mema. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia huu mstari wa 17 ambao unasema, msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yadi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka mpaka yote yatimie. Kwa hiyo Bwana Yesu amekuja kutimiza torati na sio kuitangua torati.
Kwa hiyo yale yote ambayo yameongelewa katika Torati, tukiangalia kwenye amri 10 za Mungu, huo ni mfano mzuri tu ambapo tutakuja kusoma huku baadaye namna ambapo Bwana Yesu anasema ametimiza Torati. Inamaanisha kwamba anatimiza kwamba hii Torati ilikuwa kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo yeye Kristo anapokuja yanatimizwa yale ambayo yalikuwa ni kivuli kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo yale yote ambayo tulikuwa tunayaona katika Torati yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo ambayo sasa yamekuja kutimia kwa habari ya utoaji wa sadaka, ambao utoaji wa dhabihu nasema, ambao ulikuwa ni sadaka za kuteketezwa. Sasa hivi Bwana Yesu amekuja kutuonyesha namna ya dhabihu kwamba yeye amejitoa kama dhabihu. Kwa habari ya mambo mengi sana ambayo yameongelewa katika Torati ambayo tutakuja kuyaona tena huku kwenye hivi vitabu vya Injili. Tutaangalia zaidi ni namna gani haya mambo ambayo Bwana Yesu amesema kwamba dunia haitaisha mpaka Torati yote itimie. Na ninaposema Torati inamaanisha mpaka sasa hivi bado kunaendelea, yani bado Roho wa Mungu yuko kazini akifanya kazi kwa habari ya utimilifu wa hiyo Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo napenda niishie hapa, na kwenye somo la Torati kuna somo nimelifundisha la Torati, nimelifundisha kwa kirefu sana, kwa hiyo unaweza ukaendelea kusearch huko mbele na ukaona kwa habari ya Torati. Nimelifundisha hilo somo la Torati, linaitwa kuitimiza Torati. Kwa ukienda kusoma kulifuatilia hilo somo utaelewa zaidi kwa habari ya kuitimiza Torati. Kwa hiyo kwa leo ninapenda kuishia hapo, na Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye unasema leo hii ninapenda nimpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakukaribisha siku hii ya leo, na ninataka ufuate sala hii. Wewe ambaye unasema ninapenda kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nijaze Roho wako Mtakatifu, nienende katika utakatifu. Ninaomba nikuombee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabashakataya basikitaya iya basaka, ninakuja mbele zako Bwana, ninamleta huyu mtoto wako mbele zako Mungu, ninakusihi ulete tena uamsho ndani ya nafsi yake, ulete tena ule uamsho ndani yake. Kuna namna fulani anaona injili imeondoka ndani yake, kuna namna fulani ambayo anaona ile neema aliyokuwa ana experience zamani haipo tena. Roho Mtakatifu, ninaomba ukalete urejesho tena ndani yake, akaweze kuiona ile furaha ya wokovu ambayo alikuwa akiiona, ambayo sasa hivi imepotea. Ile furaha ya wokovu ikarejee tena kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipe taarifa ya kwamba umeokoka, wewe ambaye umeokoka siku ya leo, kwenye namba hizo hapo ambazo unaziona. Na wewe ambaye unataka kumtolea Mungu matoleo, umebarikiwa na neno, na hatumtolee Mungu tu kwa sababu Mungu ametubariki kwa ajili ya neno lake, hapana, bali pia kwa Roho Mtakatifu ambapo anatusukuma ndani yetu, na wakati Roho wa Mungu anaweza kusukuma kwamba utoe. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu anakusukuma wewe umtolee kwa moyo wa kupenda, inamaanisha kuna kitu anataka kufanya, kwa sababu formula ya Mungu ni kutoa. Formula ya Mungu ili akupe lazima utoe. Kwa hiyo Roho wa Mungu ikiwa amekushuhudia ndani mwako kwa ajili ya kutoa, basi unaweza kutoa kwa namba nimeziweka hapo chini. Unaweza ukabonyeza hicho kitufe kimeandikwa mo, utaona kuna namba ya Yas pamoja na ya Airtel. Mungu akubariki sana, tuonane tena kipindi kijacho kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Shalom, shalom.